Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Boniface Mwabukusi ni rais wa mawakili nchini Tanzania, lakini ni wakili msomi kutoka hapa nchini Tanzania ambaye anaongoza jukwaa hilo la mawakili nchini Tanzania. Nataka nikusomee kile ambacho Boniface Mwabukusi ameweza kuandika kutokana na kauli ambayo ilitolewa na makamu mwenyekiti wa CCM Wasira. Nataka nikusomee kile ambacho moja ya online TV iliweza kuchapisha chapisho hili kwa kusema hivi: mabeberu na vibaraka wao wanataka kuleta ushoga nchini, ambapo hilo ni chapisho ambalo Wasira aliweza kulitoa alivyokuwa anafanya mkutano wa CCM alivyokuwa pale Geita. Lakini chombo hicho cha habari kiliweza kunukuu maneno hayo. Lakini pia Boniface Mwabukusi ameamua kuja kumjibu Wasira kwa kuweza kuandika hivi: leteni huyo beberu tumchinje, tumnywe supu. Hizi siasa za kipropaganda za mabeberu, mabwanyenye na makabaila zilikuwa siasa za kijanja janja za zamani zisizo na uhalisia. Vijana wa sasa wanataka katiba mpya, Tanganyika yao, ajira, uchumi imara, utawala wa sheria, uwazi na uwajibikaji, na wanataka kujua nani anayewateka na anawapeleka wapi. Wenye majibu ya haya wanamuelewa sana. Hayo ni maneno ambayo Boniface Mwabukusi ameamua kuandika kupitia Twitter na kuweza kuhoji kutokana na hichi ambacho Wasira aliweza kukitoa alivyokuwa katika mkutano wa CCM Geita. Kama ilivyo ada yetu kusoma maoni mawili matatu kutoka kwa wadau wa siasa nchini Tanzania. Mkakeni anasema mzee mzima ametukana kidogo, siwezi kusoma. Sensenko anasema mnawaita mabeberu, deni sasa hivi linasoma trilioni 90 na kuendelea, kila siku mnapiga nao picha kusema mnafungua nchi. Celestian anasema na hizo ajira, uchumi imara zitaletwa kwa kuvunja muungano ndugu na kuipa Tanganyika. Wafisadi papa katika nchi yetu walitoka pande gani ya muungano ndugu? Mimi ni kijana na siungi mkono hizo sectarian politics za kuvunja muungano. Serikali ni kuvunja muungano, kuwa muwazi brother. Jafet anasema sasa hawaleti ushoga wa ARV. Amehoji kidogo. Bin Laden anasema waliopata bahati ya kukaa na Mwabukusi hata akiwa jirani yako tu, alafu akawa mjinga, wewe utakuwa umelogwa. Siku moja kimya chake na vidole vyake vina produce plus V2. Mwingine anasema positive tu, yani anakuwa anamaanisha na produce positive tu. Mendez anasema Mheshimiwa Mwabukusi, mimi nimewaambia hivi hivyo, kauli ni ya kizamani, enzi hizo watu wanaelewa propaganda. Sasa nani hajui kuwa CCM imetawala miaka yote hiyo? Nani hajui ushoga unapatikana kwa njia ipi? Na kwa sababu uongozi wao umeshindwa kutoka fronti na sheria kali za udhibiti, lakini kitu leta sheria sio maigizo. Kasongo anasema huyu babu anadhani siasa za mwaka 2015 ndio zinaendelea mwaka 2025. This is another generation babu. David anasema lundo la mashoga waliopo sasa wameletwa na nani mzee? Unazingua. Clement anasema tuna watawala wahovyo sana, wanaifanya nchi ionekane kama takataka na mzoga. Mwingine anasema yani unajua rais wa Tielo tungepata watu 50 wenye upeo wako tungefika mbali sana mkuu. Tuendelee kupiga spana, nyundo na misumari, ipo siku tutabadilisha gia, wajue hatupo serious. Samuel anasema huyu dingi si wa kizazi chetu, huyu dingi si wa kizazi chetu. Godman anasema kweli umezeeka hadi ubongo. Henry anasema miaka kama 15 iliyopita ulikuwa na hali hii bungeni mbele ya kamera. Je, kwa sasa mna uhakika dishi lake haliyumbi? Ameweka picha hapo ya Wasira akiwa bungeni. Yes. Vin anasema washatuona Watanzania wote ni wajinga, wanafikiri ni wale walioimbishwa Kadamse Idi Amini kula nyama za watu. Kadogo anasema hawa wananchi mwisho wao umefika, miaka 63 bado wanaishi karne ya 18. Wanaona Trump anakataza misaada, wanatengeneza nchi yake Magi wanalilia, maana miaka yote walikuwa wakichumia matumbo yao. Ya hawa ni wahuni na waondoke, japo washatufanya mateka kwa Waarabu na Wachina. Mtanzania kaka anasema anasahau vijana wana smartphone kabla hajaongea mapishi yake. Vijana wanamtaa wanajua zaidi habari kuliko watu ambao wako kwenye corporation job na wasomi. Kipindi cha mkutano mkuu CCM juzi, kati ya bajaji mmoja alinambia vitu kuhusu siasa, nilistaajabu sana na uelewa wake wa juu. Juliana anasema kwani Shaka ni kijana wa nani? Newton anasema nasema hivi, naenda kijijini kwangu nanyi muende vijijini kwenu, mkawaambie wazazi hela hatutumii tena, sababu hawa watu wameuza nchi, wamekopa kila kona. Majizi wanaambiwa wakichagua upinzani mtaleta Interahamwe uongo kila kona. Rudini mkaseme ubora wenu mkipewa nchi. Eliud anasema yani kama hii propaganda ndiyo kaanza nayo basi ni kama CCM imefika mwisho. Hii sio propaganda tena, ila mimi ni waombe Esteem Wazalendo na Chadema ondoeni kwenye mustakabali wa vyama vya upinzani, bali tuweke vyama shindani ama ushindani. Hii itakuwa sound good. Godson anasema vijana jeuli wenye tunaweza kuhoji uovu unafanywa na serikali na kuwa na waasi dhidi ya serikali kandamizi. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amekopi maneno ya Julius Kambarage Nyerere. Ola anasema you said it all wakili, Mungu akubariki. FM anasema anajiona mjanja kutumia maneno ya mabeberu na ushoga akidhani hutashtuka. Siasa za kijinga and low propaganda ndo bado anazo huyu mzee. David anasema hivi huyu mzee anapata maneno kama haya, anajua kuwa watu wametunza risiti ya taarifa kwa umma iliyotolewa na waziri Wizara ya Mambo ya Nje kumkana Makonda kuwa serikali hakumtuma kupambana na mashoga kupitia huyu mzee. Haihurumii sana na CCM kipindi hiki. Mwingine anasema MWABUKUSI, unataka kujua ni mambo ya uongo, mwambie akutajie nchi mojawapo ya mabeberu. Ankole anasema kazi kwenu hii maongezi hii maongezi ya tangu miaka 80 old kada mzoefu anaonyesha jinsi gani. Siwezi kusoma. Tumaini Nkinda anasema mi nimemwelewa wakili. Jeremia anasema CCM imeshakekea Kibra. Watu wanasema huyu mzee akapumzike. Sofan anasema katiba tuliyonayo ina shida gani? Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa kupitia Akaunti ya Boniface Mwabukusi ambapo aliweza kugusia ile kauli ambayo katibu mwenyekiti wa CCM Wasira aliweza kutoa akiwa pale jijini, akiwa pale Geita. Yes, hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika channel hii.